Ikiwa hauna silaha. Silaha ndio inakuwezesha upinge hila za adui. Silaha ya Mungu ndiyo inakuwezesha uzuie mashambulizi ya shetani. Silaha za kimungu ndizo zinakusaidia uweze kuzistopisha kazi za adui anaposimama kuachilia mashambulizi kwako, kwa sababu unakuwa na silaha ya Mungu. Unasimama unasema, kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha iliyoachiliwa haitafanikiwa kwangu, kwa sababu nimezungukwa na nguvu ya Mungu. Haleluya! Alafu anasemaje? Endelea.
Inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa sababu vita yetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama.
bali ni juu ya falme.
Ngoja kwanza. Mungu anajaribu kutupa mwanga namna ya kupambana vita, jinsi ya kupigana vita. Amesema kwamba hatimaye muwe hodari katika Bwana na nguvu na uweza wa Mungu. Halafu akasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Anayesema ya kwamba kwa sababu mapambano yetu sisi wana wa Mungu hayako katika damu na nyama, maana yake hayahitaji ukachukue upanga halafu umwendee adui ukamkate, kwa sababu shetani ni roho na anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maana yake lazima tumpate huko huko rohoni, hata kama hatumuoni, kwa jina la Yesu Kristo tunampata huko huko. Hata kama amejificha huko huko anafuatwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tumechoka.
Yes. Yeah. Yeah.
Lazima huko huko aliko akateketezwe, akaangamizwe, akaharibiwe,
Yes. Amen.
Hatuendi kwa majembe, tunaenda kwa roho kwa ajili ya kumlipua shetani na kazi zake zote, kwa ajili ya kuziangamiza zile kazi za giza. Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu. Hapo anaendelea anasemaje? Kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili,
na juu ya wakuu wa giza hili,
na juu ya majeshi ya mapepo mabaya
na juu ya majeshi ya mapepo wabaya.
katika ulimwengu wa roho.
Unasikia katika nini?
Ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Kupambana kwetu sisi tunapambana na falme za shetani. Hivi unajua ya kwamba adui shetani naye ana ufalme wake? Unaelewa hilo? Unaelewa ya kwamba naye ni mtawala? Kama ni mtawala, maana yake ana ufalme wake, ana uongozi wake na ana watenda kazi wake. Sawa eh? Ikiwa Mungu Baba yeye ni mfalme wa wafalme, maana yake na ana ufalme wake na ana watenda kazi wake. Sasa neno la Mungu linatuambia jinsi ya kupambana naye.
Hatupambani naye kwa nyama kwa sababu hatumuoni. Nimesema kwa sababu hatumuoni, na sisi tunaingia rohoni kwa Mungu Baba, halafu tunaingia na utukufu wa Bwana, tunajawa upako, tunajawa nguvu, tunajawa mamlaka, halafu tunamwendea shetani mahali aliko katika ulimwengu wa roho, tunaenda kumlipua.
Yeah. Ah. Yeah. Yes.
Sema kwa jina la Yesu, ninakulipua wewe shetani na kazi zako, ninakulipua leo, nakulipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unajua wengine wanasema kama wako chumbani vile, unaelewa eh? Unajua sauti ya chumbani na ya vita ni vitu viwili tofauti. Nisikilize, kuna siku nilikwambia piga kabla ya kufanyaje? Kabla ya kupigwa. Unajua adui anakusagia meno. Sasa unapoongea kwa udhaifu, kwenye udhaifu huo huo ndio anapata nafasi, anapenya, halafu anakuja kukupiga. Hatutaki tupigwe, lazima tumpige kabla hatujapigwa, tumshambulie kabla hajatushambulia, tumwangamize kabla hajatuangamiza, tumuharibu kabla hajatuharibu.
Ah. Yes. Yeah. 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 Yes.
Haleluya!
Yeah.
Sikiliza, unajua ibada hii sio ya kubembelezana, sio ya Jumapili. Unajua Jumapili tunakuwa na mzee wetu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Sasa kuna wakati anatuchekesha, kuna wakati anatubembeleza, kwa sababu unajua yeye ni mchungaji. Sasa anataka kuona yani kondoo wake wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Alhamisi sio kubembeleza. Sawa eh? Ni kwamba utakapozubaa ujue ya kwamba adui atakupiga, halafu sisi tunasonga mbele.
Yes.
Unajua wanajeshi waka wasubiriani, ukifa wanakuacha, halafu wanaendelea mbele. Ndivyo ilivyo, sisi tutasonga mbele, halafu tutakuacha umepigwa. Maana yake ukizubaa utapigwa. Sisi tunasonga mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatembea. Sasa anasema ili kusudi muweze kupigana hiyo vita, muwe hodari katika Bwana, katika nguvu zake na uweza wake. Alafu anasema mvae silaha zote za Mungu mpate kufanyaje? Kuzipinga hila za shetani. Mkishazipinga hila za shetani, anasema sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu sisi mapambano yetu hayako mwilini, mapambano yetu ni ya rohoni. Ndio maana tunadiri na hao wakuu wa giza, tunadiri na hao wachawi, tunadiri na pepo wabaya, tunadiri na hao wanaokutesa katika ulimwengu wa roho. Sikiliza nikwambie, unajua kuna mtu mwingine alisema, baba, kuna inzi ilikuja ikaingia na mpaka sasa hivi naisikia tumboni inaunguruma. Huyo ni inzi kweli? Hivi inzi aingie tumboni hapa kaendelee kuwa hai? Inawezekana? Huyo ni pepo. Shetani anatumia hila. Haiwezekani. Lazima tuvae silaha za Mungu tukazipinge hila zake. Sikiliza nikwambie, hata kama atakuja kwa njia ya maji, huko huko akapigwe. Akija kwa njia ya ugali, huko huko akapigwe. Hata kama atapitia kwenye viazi, humo humo piga kwa jina la Yesu Kristo. Wengine nikwambie, wengine mnapenda chips, huko huko anaingia alafu anakuharibia. Sikiliza sasa.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema leo hapatoshi.
Yeah.
Mlionitesa, mlionitesa, sasa nawatangazia vita ya Alfa na Omega, vita isiyo na mwanzo wala mwisho. Na leo nimeamua kusimama mbele za Bwana ili niwe hodari, nivae silaha zake, halafu niwafate. Yani waambie ya kwamba mngeanza kujiandaa, muanze kubeba mizigo yenu. Ikiwa mko chumbani kwangu kule nyumbani, mngeanza kujiandaa kabla ya wakati.
Maana leo hapatoshi. Ikiwa mmekaa kwenye kochi, ikiwa mpo kwenye jiko, mpo kwenye mafiga, mpo kwenye sufuria la ugali, mmekaa kwenye unga, muanze kujiandaa mahali mlipo, muanze kubeba mizigo yenu, mbebe virago vyenu, mbebe magodoro yenu, kwa sababu Bwana wa vita ameshuka kwa ajili ya kunipigania.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Haleluya, haleluya. Leo hapatoshi. Leo hapatoshi. Umemaliza mstari wa 12.
Yeah.
Sasa unapopigana vita lazima uwe thabiti katika upande uliopo. Ndio maana sisi watoto wa Mungu, Biblia imetuambia tuwe thabiti, tuwe imara, tuwe hodari katika nani? Katika Bwana. Sasa kwa sababu sisi ni wa upande wa Bwana, lazima tuwe hodari na thabiti katika upande huo wa Bwana. Kwa nini tunaenda kupigana na upande wa shetani? Haijalishi wamejipanga kwa namna gani. Leo tunachomoka kivingine. Sikiliza, walizoea kukuona wewe ni dhaifu, waambie ya kwamba hata utakapofika nyumbani, waambie nimekuja kivingine, kwa sababu Bwana amenitokezea kivingine. Na leo mlivyozoea kuniona, sio yule wa jana, sio yule wa asubuhi, sio yule wa mchana tulio kuja mwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Na lazima muisome namba, kwa sababu Bwana majeshi yake yamenizunguka.
Ah.
Sitaogopa mabaya, sitaogopa watesi, mjaposimama na majeshi yenu, sitaogopa mabaya, maana Bwana amenijia kivingine. Mungu akuinue sana. Mungu amenijia kwa vingine. Na jioni ya leo unapotoka mahali hapa, sema kwamba ukishakanyaga kwenye madhabahu hii, kama wewe ni mgonjwa, sema kwamba kila ugonjwa sasa mwisho. Na utakapoondoka, ukitoka kwenye milango ile, yani ujirekebishe kidogo. Utakapofika pale ujirekebishe kidogo, kwa sababu tayari umeimarishwa na Bwana. Halafu kila utakapotembea watakuwa wanakuchungulia, hivi ndio mwenyewe? Wataanza kuitana, mama fulani, hebu njoo uchungulie, hivi yule ndio fulani? Sikiliza, waambie ya kwamba sio yule yule mliomzoea, amebadilishwa, namba imebadilika, maisha yamebadilika, mwondoko umebadilika, mtembeo umebadilika, ni mwingine tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtoto akuinue, Mungu akukuze katika hekima yake.
Yes.
Tema kofi mengi na vigelegele Bwana.
Amen.
Sasa najua nitaka nikupitishe hapo ambacho kinasema vita. Unaelewa Kwa nini alisema hivyo? Unajua mtu anaweza katumishi ya Biblia inatuambia vita sio ya kwetu. Kwa nini anatuambia tukapigane vita leo? Sikilize nikwambie. Maana yake Mungu akuinue na ukanenepe zaidi hapo. Bwana Yesu, vita sio ya Bwana, sio ya kwako, ni ya Bwana. Maana yake ya kukupitisha kwenye kifungu hichi, nilitaka nikuonyeshe. Bwana anasema kwamba hatimaye muwe hodari katika nani? Katika Bwana. Sasa mkiwa hodari katika Bwana, maana yake Bwana atakuwa upande wenu. Atakapokuwa upande wenu, kila vita itakayosimama nyinyi ni kuamrisha tu kwa jina la Yesu, natuma fire, na hiyo fire inaenda.
Yeah.
Nyinyi sio kusumbuka tena, wala sio kuhangaika, kwa sababu mmefunikwa na upako wa Mungu na nguvu ya Mungu iko juu yenu, majeshi ya Bwana yako juu yenu. Nyinyi kazi yenu ni kusimama na kuamrisha kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi kwenye nyumba yangu nakataa na haribu kwa jina la Yesu. Utaona kila nguvu ya giza inaharibika.
Kwa nini? Bwana yuko upande wako. Mtu mmoja akaimba. Mtu mmoja akaimba wimbo mmoja. Wenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Jamani, sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Kwa nini? Kwa sababu yuko thabiti katika nguvu za kimungu. Hebu nisomee hiyo. Hata
Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 14.
13 na 14, anzia 13.
Neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu,
Linasemaje? Musa akawaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni tu,
msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana
mkauone msaada
atakawafanyia leo.
ambao Bwana anaenda kuwafanyia ninyi. Kwa sababu hao maadui mnaoona nyuma yenu
Hamtawaona tena milele.
watatawanyishwa, wataharibiwa, watauawa, hamtawaona tena, kwa sababu bahari inaenda kuwameza. Hamtawaona tena, wala magari yao wala silaha zao hamtaziona tena. Simameni tu, maana yake msonge mbele, wala msibabaishwe. Si mnaona kuna bahari mbele? Si mnaona pembeni kuna mlima? Si mnaona hata kushoto kuna mlima? Hata nyuma yenu mnaona majeshi ya Farao yanakuja. Maana yake nini? Bwana anasema msiogope. Kwa nini? Kwa sababu huyu Bwana majeshi anaenda kutengeneza njia hapa hapa. Yaani mnapoona bahari hapo hapo mnaenda kupitia hapo hapo, halafu ndio utaushangaza mkono wa Bwana. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba inawezekana kwamba wanaweza wakaachilia mashambulizi kutoka huku kuja huku. Ukienda huku unakutana na kingine. Sikiliza, Bwana anasema ya kwamba hayo yote yasikufanye ukaogopa, yasikufanye ukaondoa imani yako kwa Mungu. Katika hayo hayo magumu, Bwana anasema simama tu. Maana yake usimamie imani yako, umtazame huyu Bwana, kwa sababu yeye anafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Anafanya mambo ambayo madaktari wameshindwa. Bwana anafanya mambo ambayo waganga wameshindwa. Wamechana mwili wako ovyo kila mahali, wametoboa kwa chale kwamba utafanikiwa, lakini leo hii bado uko vile vile. Sikiliza nikwambie, mahali ambapo wengine wameshindwa, huyu Bwana majeshi yeye anasimama kwa ajili ya kujidhihirisha na nguvu zake. Anasimama kudhihirisha nguvu zake, anasimama kudhihirisha uwezo wake. Maana yake unapokutana nguvu za giza, unapokutana wachawi wanakushambulia, magonjwa, mateso, manyanyaso, nguvu za adui zinakushambulia, Biblia inasema ya kwamba usiogope, kwa sababu huyu Bwana anaenda kukupigania na wewe utanyamaza kimya. Hao maadui wanaona waona leo, hayo mateso, hayo magonjwa uliyoyaona leo, sikiliza nikwambie, hayo mapepo yaliyokutesa, hayo majini yaliyokutesa, hiyo vifungo vilivyokufunga, Bwana wa majeshi anaenda kuviangamiza na kuviondoa na kuvipukutisha, hautaviona tena.
Yes.
Ongeza makofi kwa Bwana. Hivi ulisoma na 14?
14 bado.
Hebu soma wa 14 pia.
Neno la Mungu linasema mstari wa 14, Bwana atawapigania.
Sikiliza. Hebu rudia, anasema
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atakupigania wewe
nanyi mtanyamaza kimya.
na wewe utanyamaza. Uhangaike ya nini una Bwana? Kwa nini uteseke uko dhabiti katika nguvu za Mungu? Unajua unapokuwa na nguvu za Mungu mpendwa, hata kama wanatembea juu ya nyumba yako, waambie kwa jina la Yesu Kristo na watumia moto, toka, hautaona tena. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia leo, baba, yani leo kuna paka mkubwa alikuja akakaa kwenye varanda pale, yani kuanzia ile saa 4 mpaka saa 11. Yani Sio paka ulioumbwa na Mungu. Wewe ni pepo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka! Hawezi kurudi tena. Kwa nini wakutese? Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Bwana wa majeshi anataka kupiganie. Umejaribu kupigana mwenyewe, imeshindikana. Umejaribu kuwafuata ndugu zako wakusaidie, bado wameshindwa. Yupo Bwana wa majeshi, yeye anataka usimame katika imani, mtazame yeye tu, halafu yeye ataenda kukupigania. Atakapokupigania utauona mkono wa Bwana. Inawezekana unatembea hauoni pa kupita, kwa sababu mbele yako kuna giza nene limefunika. Haujui utafanya nini, haujui unaenda wapi. Yupo Bwana wa majeshi ambaye ataachilia nuru mbele yako. Utakapoachilia nuru, utaiona njia na wewe utapita, utaenda mpaka ulikokusudia kwenda, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakipenda kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10a. Anasemaje?
Washindanao na Bwana
Washindanao na Bwana
watapondwa kabisa.
Hebu rudia.
Washindanao na Bwana,
Washindanao na Bwana Watapondwa kabisa.
watapondwa kabisa.
Aha, sikiliza, wanaoshindana na wewe wanashindana na Bwana, kwa sababu wewe ni mali ya Bwana na uko ndani ya Bwana. Maana yake wanaposhindana na Bwana, neno la Mungu linatuambia watapondwa kabisa, kama wale wa Misri walipojaribu kuingia kwenye ile bahari, wakajua ya kwamba na sisi tutapita hapa hapa. Aha, Musa anawaambia mnawaona hao, hamtawaona tena. Wakateketezwa, walipotea. Vivyo ilivyo wanaoshindana na wewe, yupo Bwana wa vita, yupo Bwana wa majeshi, kazi yake ni kuwaponda. Wewe ni kusimama tu, halafu unamwambia Bwana, Bwana naomba uponde wachawi wote wanaonitesa. Aha, sikiliza, Bwana naomba uponde mapepo yote yaliyonisumbua. Wewe ni kusimama na kusema Bwana ponda majini yote yaliyonifunga. Washindanao na Bwana watafanyaje? Watapondwa kabisa. Adui zako wakapondwe na Bwana leo. Kila watesi waliosimama wakapondwe na Bwana leo. Hao wachawi wakapondwe na Bwana jioni ya leo. Hayo mapepo yakapondwe na Bwana jioni ya leo. Yawe kwenye tumbo, yawe kwenye kiuno, yawe kwenye miguu, yawe kwenye kifua, popote yalipo yakapondwe na Bwana jioni ya leo. Haleluya. Zaburi hiyo inasemaje?
Zaburi sura ya 97 na mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema, moto utangulie mbele zake.
Inasema, Hebu rudia.
Moto.
Sikiliza. Kuna mwingine anaandika hajaelewa, hajasikia hilo neno. Nataka usikie. Nataka usikie. Unajua tunapoenda kwenye maombi ya leo, si kama maombi ya siku zile ambazo ulizoea kuomba. Maombi ya vita ni maombi ya tofauti kabisa. Unajua unaweza ukawa wanatolea mfano kwamba ukiangalia jeshi lina vitengo vingi. Kuna jeshi la majini, kuna jeshi la zimamoto, si ndio eh? Kuna FFU, si ndio eh? Na mengine yote. Manake kila jeshi lina kazi yake. Kwamba sio kila maombi yatakusaidia. Na yawezekana umeomba sana na umefika mahali unasema, mbona Mungu hajanisikia? Au nimemkosea wapi? Wala hujakosea, ni silaha tu umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa silaha ya leo ni ya tofauti na ambayo ulikuwa unatumia zamani. Ile silaha iliyoshindwa hii leo ni komesha, ni baba lao wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Hii silaha ya maombi ya vita ya leo, haisei hapana atakayesimama mbele yako wala atakayeachilia mashambulizi tena, kwa sababu mashambulizi yanayotoka mahali hapa si kama ya kawaida. Kila mmoja atashangaa, wataulizana imekuwaje leo, mbona leo imekuwa tofauti? Bwana amenibadilishia silaha. Hayo ndiyo majibu yako utawaambia wakikuuliza imekuwaje. Bwana amenibadilishia silaha, kwa sababu silaha ambayo nilikuwa naitumia mliizoea, mkaijua na mbinu yake, mkawa mnaizuia. Sasa Bwana amenibadilishia silaha.
Anza kumwambia jirani yako, mwambie Bwana amenibadilishia silaha. Anasema, hebu rudia sasa. Wamesikia vizuri.
Inasema
Inasema
moto utangulie mbele zake,
moto utangulie mbele zake,
nao huteketeza watesi wake wote pande zote.
nao ukateketeze watesi wote walio mbele yako. Moto wa Bwana jioni ya leo ukatangulie mbele yako. Moto wa Bwana ukatangulie kwenye biashara yako. Moto wa Bwana ukatangulie kwenye kazi yako. Moto wa Bwana ukatangulie kwenye ofisi yako. Anasema ya kwamba moto utakapotangulia, kazi yake ni kuteketeza kila watesi watakaosimama mbele yako, kuzuia mipango yako, kuzuia kazi yako, kuzuia maisha yako, kuzuia uzazi wako, kuzuia ndoa yako. Popote watakapojaribu kusimama, huo moto ukawateketeze kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Wakati tunamalizia Zaburi hiyo iliyobaki, hebu anza kutafakari kwamba maisha ulionayo ni sahihi mbele za Mungu. Hali ulionayo ni kweli hiyo ambayo Mungu alikukusudia? Afya ulionayo ndiyo hiyo ambayo Mungu alikuumbia? Ikiwa hapana, maana yake kuna vita, kuna adui amesimama kukukwamisha. Tumalizia na Zaburi hiyo inasema
Zaburi sura ya 54 mstari wa ngapi?
54 ule mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 4 na wa 5 linasema, tazama Mungu ndiye
Inasema tazama Mungu ndiye
anayenisaidia,
anayenisaidia, Bwana ndiye
Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
anayenitengeneza nafsi yangu. Bwana ndiye anayenisaidia na ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Hayo ndiyo maneno ambayo tunasimama nayo. Ikiwa kuna mahali unaona hauko sahihi, yupo Bwana anayekutengeneza, yupo Bwana anayekusaidia. Amesema yeye anapigana kwa ajili yako. Anasema utanyamaza kimya na yeye atapigana na watesi wako. Sikiliza, jeshi lijapojipanga kupigana na wewe, watajikwaa waanguke chini, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe.